Ni kweli katika wasanii ambao walikuwa wanawafuatilia duniani, wa kwanza alikuwa ni P Diddy, wa pili Lil Wayne, wa tatu Saida Karoli, wa nne Jay-Z. Alafu na Timberlake, kuna marehemu Aaliyah, sio kama mnamjua. Aaliyah mnamjua lakini? Baby let me tushi. Baby let tushaiki, tushaiki. Baby let tushaiki, le tushi. Au watu sitawapa story nzima. Alafu kulikuwa kuna kundi la Beyonce. Alikuwa Beyonce, marehemu Aaliyah. Marehemu Aaliyah alikuwa anafunga ndoa akafariki kwenye ndege. Marehemu Aaliyah, alafu Kelly. Na nili melia atu kemo kemo aminero atu zamana puna place bayo. Hao watu hao mimi nakuja kwa P Diddy, nataka mnisikilize vizuri. Sio kama mmenielewa hapo. Alafu kulikuwa kuna demu wa 50 Cent anaitwa Ciara. Alikuwa demu wa 50. Sasa P Diddy tukija tukamwongelea Tupac, chanzo cha hip hop kilianzia Marekani, wa raia walikuwa wanabaguliwa. Sasa wanaenda wanaimba wewe, tunataka mambo yetu, kwa kifupi, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, mtupe uhuru na sisi ni Afrika, tunataka sisi sio manyani. Sasa wazungu wakuwa wana ukarimu, wakaamua kuwapa uhuru. Sasa Tupac akaja na hip hop ngumu, mama my mama, mama my mama, yani sio kama nielewa hapo, mama my mama. Alafu kuna biti lake moja inapigwaga yo my mama. Sasa Tupac alikuwa ni maarufu mkubwa duniani, lakini kipindi kile hip hop ilikuwa haina hela Marekani. Sasa P Diddy, Puff Daddy, mbavu mapafu ya mbwa wanavyojiita, yeye akaja na hip hop laini, yani akachukua hip hop akaiweka kwenye mapenzi. Unaona, akawa anaimba hip, akaingia akafanya biashara nyingi, sitaki kuisema. P Diddy ni msanii wa kwanza duniani kumiliki milioni 100 kipindi kile. Sasa wewe bado ni wadogo, ndo dola sio mia ngapi. P Diddy ni msanii wa kwanza duniani kumiliki helikopta. Anawaambia rais wa Marekani awamu ya 20, anapita katikati ya ikulu, rais anafanya hivi. P Diddy ni msanii wa kwanza duniani kuikopa serikali ya Marekani mpaka leo haina hata cha kumfanya. P Diddy ni mtu wa kwanza awekage hela benki, yani ana hela ni midora na midora mpaka zingine anataka kutupa. Kwa hiyo P Diddy sasa alichokifanya, kila mtu ana kilevi chake. Yeye aliingia kwenye ulevi wa kuwapenda watoto wa kiume. Sitaki kuongea Kiswahili kibaya. Kile kilevi akakipenda. Sio kama mmenielewa? Kwa hiyo kuna watu akawa na P Diddy. Yaani mimi naongelea enzi zile, mimi niacha kumfuatilia, nyinyi vimekuja kufutuka sasa hivi. Mtu wa kwanza P Diddy alianza kumpididi. Sio kama mmenielewa hapo? Kama ushai kumuona yule aliyoimbaga baby baby sini la usalage baby tiru. Sasa yule ndo wa kwanza sasa P Diddy kutembea naye. Mimi hapo siku bado nyinyi hamjulikani. Wa pili kuna mtu anaitwa Timberlake, aliimbaga na Jay-Z. Aliimba nyimbo, yeye aliimba kitu kile anasema, anaimba atusuku atusuku Jay-Z mla na chana wa pili. Lakini vitu kama yani bado havijafutuka. P Diddy ikiwa kilevi chake akaendelea sasa, akaja alioishi naye mwaka ni yule dogo anaitwa Jackie aliyoigiza Titanic, yule aliishi naye. Marekani vitu vinaruhusu Kama mke na mume P Diddy.
Kama mke na mume.
Na hapa story wakaishi, mimi nilikuwa nawafuatilia. Kulikuwa kuna rafiki yangu, ni alikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunapenda kumfuatilia huyu jamaa, sasa hivi si yuko hapa, alikuwa anatangaza Channel E. Alikuwa aliimbaga nyimbo ya Oh Eli Atunoa Mapepe. Nyimbo kama ni sawa ndio tulikuwa tunafuatiliaga. Na yule kama ishawahi kuona nyimbo ya Majani Temba na mpenda. Yule mwisho anasema hatari, tulikuwa mimi tunafanya hivi vipindi. P Diddy michezo yake kitambo alikuwa yeye ni mtu wa wanaume, anapendaga. Yaani akishamuona mwanaume basi. P Diddy ni mtu wa kwanza aliyeleta mlegezo. Kwa hiyo ukipiga mlegezo. Kwa hiyo kipindi kile wanaume wa Marekani ili wajitongoshe kwa P Diddy wanapiga mlegezo na kwa hiyo ukipiga mlegezo P Diddy anajua unanita, anakutia miera. Kwa hiyo milegezo imeanzia kwa P Diddy. Hiyo story sio kama mmenielewa vizuri hapo.
Mimi nakupata vizuri tu.
Sasa Jiga Jay-Z alikuwa Jay-Z Na Beyonce hawajatoka. Nisikize vizuri. Kipindi kile Beyonce alianza na nyimbo yake moja anaimba oh, oh, setule eye. Ndio nyimbo yake ya kwanza. Beyonce ni mdogo hapo, kaachana sasa na wakina Maria, akina nani hawa kipindi walikuwa watu watano ni kwanza alikuwa na Brandy. Brandy mnamjua? Alimbaga usuela sule asule ulo au alimba anyway, ngoja. Beyonce akupata hela, alafu Jay-Z alikuwa na hela. Wani wanapendana lakini hawana nini? Jay-Z ndo akaimba ile nyimbo niimba ile hatusugu, alishirikisha Timberlake. Sasa Beyonce ana hela lakini ana ndoto, lakini wanapambana na sio zamani, yuko kati hapa Rihanna anatoka. Rihanna anaimba nyimbo yake ya anaimbaga yuko kwenye kama kwenye boti hivi, nimeisahau ile kwenye kama boti hivi. Anaimba kama sasa P Diddy akamfuata Jay-Z. Jay-Z akakataa. Kwanza akamtafuta Beyonce akafanya mambo yake, lakini Beyonce akakataa, akamwambia P Diddy, naomba mseme mnachokitaka nitakutoa. Jay-Z akasema money man. P Diddy akasema nakutaka wewe na Beyonce wote kwa pamoja.
Ni wote.
Wote tena wote, yani anaenda kuwatafuna siku hiyo hiyo wanaonana. Jay-Z akasema nipe hela. Alipewa dola milioni kama ni sasa kama bilioni 20 za Kitanzania, ila Beyonce yeye akapewa kisiwa. Jay-Z alipewa bilioni 20. Rihanna nani Beyonce alipewa kisiwa. Alafu Jay-Z akaja akajitangaza kwamba mke wangu nimemzawadia kisiwa, nimemzawadia siku yake ya kuzaliwa. Uongo, alipewa na Puff Daddy P Diddy, ila akawaminya wote wawili.
P Diddy
Hiyo post aliposti Mr Bean akaifuja. Mr Bean mnamjua? Mr Bean hapendi ujinga, mpaka mtoto wake kamuua, naye alipitiwa na P Diddy.
mwigizaji maarufu, comedian
Unamjua mtoto wake aliyokufa? Mimi mwenyewe. Alafu pia kuna na katoto kengine kaliigiza na Jackie Chan hivi. P Diddy kakaribu, wali Justin Bieber unamjua?
Justin Bieber.
Oh baby, baby, baby. Oh, baby, baby sika yeah. Ah, inalillahi P Diddy.
Inaonekana ni mtu ambaye unafuatilia sana hip hop za Marekani.
Mimi huku mimi ndo mimi Mamtoni ndo kila kitu. Mimi sishafika kule.
Ah, ushafika Marekani?
Ah, nitawaambia, nitawapa story.
Na ulishabahatika lakini kukutana na P Diddy?
P Diddy mimi nilikutana naye lakini kimamtoni mimi nimpiga vitasa wala anyway, hicho ni kichekesho.
Alikuacha salamu.
Uongo, mimi Marekani sijafika, lakini nilikuwa namfuatilia sana P Diddy. Tena namkubali sana. Namalizia. Kwa hiyo baada ya P Diddy akampididi Beyonce, akampididi na Jay-Z, yani hadharani, yani wako hawa, anatoka hapa na kuja hapa. Hapo bado hajavuja. Sio kama umenielewa? Sasa huyu mtu marehemu aliyokufa huyu Churuletu, unamjua? Churule, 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 tena, churule, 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 anaitwa Michael Jackson, naye alienda kule. P Diddy akampididi.
Alikuwa miongoni mwa
Sasa wakaanza kuchambana na Jay-Z. Nani tajiri? Jay-Z akamwambia umepata utajiri wapi? Ushoga man. Na wewe anakuambia ushoga man. Jay-Z nani sasa baada ya Michael Jackson kuona aibu akaamua kujibadilisha kuwa mwanamke. Ili aonekane ni mwanamke. Michael Jackson pia. Jay-Z akaamua kujifanya kwamba sio mvaa macheni, anavaa makoti, anaonekana hajawahi kufanywa chochote. Lakini P Diddy anatangaza kila listi anafanyaje?
Anaweka wazi.
Alafu sasa kuna lingine Arnold Schwarzenegger. Anyway, huyu sitaki kumuongelea. Hadi Arnold wote, yani Arnold, John Cena, Undertaker, Baga, wote hawa ni.
Governor
Sasa baada ya P Diddy sasa kuiteka serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani yote P Diddy kaiteka. Sio kama umeelewa? Sasa rais wa Marekani aliyokuja mwi sasa kaja kivingine. Hiyo yani yule haogopi. Ndio sasa P Diddy alichokuja kujichanganya, kuna mtoto wa kike alikuja akamchukua kinguvu akamwekea. Sasa mtoto wa kike alienda kushtaki. Sasa yule rais wa Marekani akaamua kuweka kwenye media. Baada sasa P Diddy sasa kujulikana kuwa yeye ni mfanya hivyo, kila mtu sasa wa kwanza ni Asha. Asha alikuja akasemaje? P Diddy mimi P Diddy kani P Diddy. Asha ndo wa kwanza kutoa nini?
Siri.
Sasa kila mtu akawa analia. Wote wanaolia wanalia kwamba kila aliyokutana hadi Messi mwanangu.
Ameshare.
Messi piga Tyson mwenyewe alikamatwa hivi.
Messi humo. Shetani una uhakika lakini?
Mimi kwa hivi Messi unamjua?
Messi namjua.
Sasa yani nakwambia Messi, Ronaldo peke yake. Sasa
Ronaldo umemwacha.
Ronaldo mimi namfuatilia. Mimi ninachokuambia Messi. Messi ana hela kuliko Ronaldo najua. Messi ni tajiri lakini hataki kujifanyeje? Kujionesha. P Diddy alimpitia. Yaani kila aliyopitiwa na P Diddy ni tajiri vibaya. Watu wanasema eti Diamond sio tajiri wala hajapitiwa. Nitawapa story ya Diamond kidogo. Sasa baada Nitawaambia mimi sinafuatilia.
Naye alifika.
Sasa baada sasa yule dada kuvuja, kila mtu akawa anakuja na story. Mimi P Diddy, wengine wanalia. Sasa ile nyimbo ya P Diddy yoko nataka niimbe ile ya Alikadatu bye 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 alikadatu hili mai wai alikadatu sizoma alikadatu bye bye oli mike sote me cross le bye kison amiki lokaliki zakala kala ko isinage amiki sabiki sakete ni asomi amiki siko oh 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 amiki sini mkuliki bla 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 amiki sopika bakosi ni tasomi. Hiyo nyimbo ilikuwa inabidi, ilikuwa unajua aimbe nani? Ilikuwa inabidi pale kile kitikio aimbe nani Jennifer ile it next let me you better sala sle. Sasa P Diddy kwa kuwa nani Asha hajatoka, P Diddy akamwambia kaa hapa baby wangu. Kwa hiyo Asha akapibidiwa ndo akaimba ile nyimbo hiyo. Kwa hiyo sasa yule dada aliyoshtaki watu wote wakaja. Kwa hiyo P Diddy wasanii wote wa Marekani unaowajua mpaka wale wapiga mieleka wote mpaka Burna Boy, Kasoro Davido na Diamond wote kwa P Diddy.
Ah, hatari.
Sasa Diamond Platnumz yeye alikuwa na lengo la kuimba nyimbo ya ile nyimbo ya baby sorry longongojera picha isa tuna kimoko kutoka Mazambe. Alikuwa anataka aimbe na P Diddy.
Want to marry you.
Ndio ilikuwa shida yake. Alimtafuta P Diddy, aliunganishwa na msanii mmoja wa Marekani sio maarufu. Akakutana na P Diddy Diamond Platnumz. Sasa baada ya kukutana na P Diddy, P Diddy akamwambia tusiongelee hapa, twende kwenye party inaitwa party P Diddy party. Wakakutana, alikuwa yeye mpiga kamerani Baba Levo.
Kamba.
P Diddy akasemaje? Diamond Platnumz nani P Diddy akaenda akafungua lijumba, yani hela ni nyingi mpaka Diamond akachanganyikiwa. Akasema mimi sina shida na hela. Wewe hapa mimi nataka mambo yangu, unachukua kiasi unakitaka, unataka umaarufu. Diamond alichokifanya alitoa pisto. Aogopi, akamwambia nitakuua. Akamwambia nitakupiga pisto P Diddy. Akaanza kumtukana Kiswahili, mpumbavu hauna akili. Diamond akatoa mpaka chozi. P Diddy akamwambia ondoka mimi kwa Kiswahili, go my god. Jaga man. Basi kundi la Diamond lote na Baba Levo wakarudi, lakini wakina Baba Levo hawajua kinachoendelea. Diamond mpaka akatoa, jamani mimi nimekutana na P Diddy, kuna vitu vingine sio vya ku. Diamond alikuja akalia, ili mimi nadhalilishwa.
Simulia.
Kwa hiyo Diamond alikuwa hajui kwamba P Diddy na P Diddy wasanii wote wa Marekani. Kila msanii aliyo P Diddy na P Diddy ana ile tuzo kubwa. Burna Boy sanayo. Burna Boy na Diamond anajua kuimba ni nani? Si Diamond, lakini kwa kuwa Burna Boy kapitia ule mfumo, Diamond hajapitia kakataa, ndio maana Diamond ni msanii mdogo, sio mdogo, ni mkubwa, lakini hajawekwa kwenye ule mstari, yeye hajapitiwa. Diamond hiyo vitu. Diamond ni mcha Mungu najua. Diamond mafanikio yake nawapa siri. Diamond aliona Lailatul Qadr marais. Mara ya kwanza mwezi wa Ramadhani kipindi anaanza nikomwambie, aliona Lailatul Qadr akasema Mungu naomba niwe star, superstar Africa. Akawa hapa katikati Diamond Platnumz akaja akaona tena Lailatul Qadr mwezi wa Ramadhani kafunga. Mungu akamwambia wewe unasaidia watu, akaiona Lailatul Qadr, sio unajua tulichokiona. Akasema Mungu naomba niwe tajiri wa dunia. Ndo akaja akatamka maneno, nataka kuwa tajiri wa dunia. Ndio maana akasemaje, nataka kuwa tajiri, kaona Lailatul Qadr. Sio kama umenielewa hapo? Kwa hiyo sasa baada ya hapo Diamond hivyo vitu kasema audhu billahi. Kwa hiyo Diamond hajapakwa mafuta. Waliopakwa mafuta ni wengine. Diamond ndio kitu kakikataa mpaka yeye sasa hivi P Diddy namba yake kafuta na hataki kumsikia. Kwa hiyo P Diddy ni kweli hivyo vitendo kavifanya kweli. Alafu huku anawa P Diddy, huku anaimba hip hop ndo alivyo. Yaani huku anafanya huku anaimba hip hop.
Kwa na kataa.
Yaani yeye anachokifanya P Diddy, ngoja niwaonyeshe mfano. P Diddy yeye akitaka kufanya hicho kitu anachukua ule msigara, anauwasha. Anakoa huyu nani kaiga. Huku anafanya mambo yake, huku anawa P Diddy. Ndio linavyofanya hivyo, lile P Diddy. Kwa hiyo ina maana kwamba P Diddy wa vitu kweli kwa P Diddy. Kwa hiyo kifupi, P Diddy nilikuwa naiomba serikali ya Marekani kwa kuwa P Diddy ni mtu mkubwa, ni star mkubwa na mahela, ana wafanyakazi kibao. Naomba P Diddy asifungwe.
Tolewa.
Naomba ahukumiwe kukatwa mashine ile tuone hao watu wakija atawa P Diddy na nini, ile mashine ikatwe kabisa, awe kilema wa kule.
Ndio iwe adhabu yake, mimi naona iwe hivyo.
Lakini haki za binadamu hairuhusu.
Yaani ina wala haki ya binadamu esaini bana, kwa kuwa ukafanya makubwa akatwe tu mashine afu achiwe.
Wewe unaonekana unamfuatilia sana P Diddy na mshikaji wako kwa kama ikitokea P Diddy ametolewa kifungoni mahabusu na ameshinda kesi, anakupatia mwaliko wa kukutana naye P Diddy. Wewe utapokeaje mwaliko huu?
Mimi nitaenda kwenye mwaliko, akitaka mambo yale na msonza alafu narudi. Sasa wewe mtu kama P Diddy akuite njoo takatata, kama unajua vile vitu anafanya. Ya Diddy anasema njoo Diddy. Unaenda tu na hilo naliona ndo lenyewe, na hakikisha likikwambia twende huko lenyewe rafiki nalazimisha.
Lakini wanasema ukiingia kwenye lile jumba kutoka salama sio la kawaida, sio rahisi.
Sasa P Diddy anakupa miela gari zima. Wewe utajua wewe hapo. Sasa ni gari yote. Ah, mimi sijamaanisha hivyo. Unajua miela sio midola iko hivi. Hamna, siwezi kufanya hivyo. Mimi nalipiga ngumi, nachukua naliua pale, nakimbia na Yesu. Unajua sisi wabongo wezi. Unalipiga unaliachia. Naenda P Diddy akiniita mimi naenda. Na nina mpango sasa hivi nitafute hela nini nikaishi na P Diddy jela kule.
Bwana Shetani wa Yanga, mimi nimepiga story nyingi sana wewe. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kupiga story siku ya leo, lakini nasi kama una neno moja la kuzungumza hivi Shetani wa Yanga.
Mimi nitachokiongea sijui au ni tusi, sijui itakuwa tusi.
Asitukane sasa.
Sio natukana. Mfano wewe leo hii nikutane na Diamond Platnumz. Diamond mwamba yule, dhahabu ya dunia, almasi ya dunia, Diamond Platnumz, msanii wa kwanza Afrika kuwaonesha watu YouTube inalipa. Msanii wa kwanza Afrika Tanzania kuambia Bongo Flava ni zaidi, yani iko juu. Mimi nikikutana na Diamond Platnumz akaniambia Shetani wa Yanga, nikupe kitu gani? Unataka nini? Sitaki boda boda, sitaki mabilioni ya hela. Nitamwambia Diamond nitachokiongea na akili timamu. Nitaomba Diamond, naomba unipe kinyesi chako nikakihifadhi nyumbani kwangu kama kumbukumbu.
Kinyesi cha Diamond.
Ronaldo hajawahi kuombwa, Messi hajawahi kuombwa, ni mimi peke yangu na akili timamu. Kinyesi kinachotoka kwenye mtu mwenye thamani, kinyesi cha Diamond Platnumz kina thamani kuliko dhahabu yenyewe.
Wala ukihifadhi nyumbani.
Mke wangu akiniambia sijui nini talaka tatu anaondoka. Yaani mimi nikihifadhi kinyesi cha Diamond Platnumz,
Ni bora ubaki na kinyesi cha Diamond kuliko kukaa na mke.
yaani kinyesi cha Diamond ni kina thamani kuliko magorofa yote ya posta. Diamond akinipa kinyesi chake nakuwa tajiri wa pili duniani. Kwa kuwa media zote zitanitembelea, na watu watakuwa wananishangaa, nitatangaza nitakuwa star. Yaani kinyesi cha Diamond na dhahabu. Na kichukua, yani tena sio natukana. Tena Diamond akitoe kabisa kigumu anikabidhi na kihifadhi, alafu nakipeleka nyumbani kwangu kingora.
Kausha mwenyewe.
Wow! Wow, nakipeleka na kingora.
Anakisindikiza.
Naenda kuuza mali zangu zote na kuwekea maboni kadi nakilinda milele. Kinyesi cha mtu mwenye thamani duniani na kihifadhi mimi. Ya Rabbi. Sitaki mimi hata mabilioni.
Haya bwana Shetani bwana.
Na mimi nashukuru.